Ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu sisi ni wanademokrasia, na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Just go and leave us be in peace. Na hiyo viti ambayo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Nimeongea vibaya wenzangu? Nimeongea vibaya wenzangu? Sisi hatuna naambianga watu wakiniuliza, muangalie simboli yetu. Simboli yetu ni dove. Dove ni ya nini? Ni ya amani. Sisi ni watu ambao tunapenda amani, lakini kupenda amani sio kusema we ni muoga. Tunaelewana? La, ukitaka kuongea tuongee kwa heshima. Ah, bana hiyo mimi matusi mtasikia mimi nikitukana mtu. Hawa kuna wale ma expert wa hiyo, hawa waendelee. Ha? Wanafikiria ati kutoka kanisa waende kazi, badala ya kuomba ni matusi. Ha? So, hiyo ni yao, na vile nasema ni haki yao. Sisi wana Jubilee hatuko huko. Sisi haja yetu twaijua. Sisi twajua yale ambayo tulikuwa tunasimamia, kweli ama sio kweli? Tunajua yale ambayo tulikuwa tunatetea, tulikuwa tunasema tunataka Wakenya watupatie nafasi tuendelee naye, lakini Wakenya waliamua vile waliamua. Hiyo sio kusema ya kwamba tumepoteza sera zetu. Bado sisi tulikuwa tunataka mambo ya BBI yatendeke na bado tunataka yatendeke. Sasa kama ulienda kutetea, kuja ututetee. Sisi tunataka umoja ya Wakenya. Sisi hatutaki jamii kupigana. Sisi tunataka serikali iheshimike kila kona na ijumuishe kila Mkenya, ndio mtu pahali alipo ajisikie hii ni serikali, ni nchi yangu, lakini sio nchi ya wengine na wengine hawako. Wenzangu, mimi kwa sababu sitaki kuongea, ni mengi, hapana, sitaki, na sio kwa sababu sina ya kusema, lakini sitaki kuongea. Lakini ile ningewaomba siku ya leo kama wanajubilii wenzangu, tuchukue siku ya leo vile tumeambiwa hapa ni wale ambao wametuhubiria leo, wenzetu Waislamu, wenzetu wa Kikristo, na wamesema ya kwamba hii iwe ni kama renewal. Kila mmoja wetu ambaye ako hapa akirudi kwake aende kufufua chama chetu cha Jubilee kule mashinani, na sisi ambao tuko hapa Nairobi tutawasaidia kwa lolote ambalo tutaweza, na hata wale ambao wamepewa vyeo mjue ya kwamba hiyo vyeo sio yenu peke yenu. Nimesikia wengine hapa wakati tunataja fulani fulani wanasema lakini fulani, kama mama kama Shebesh, huyo ni ya soldier. We want you in the middle of the fight. Sio kusema ya kwamba kiti imepatiwa fulani, mwingine hayuko, mwingine hayuko. Tunataka kila mmoja wetu, na sisi tusiende na matusi, sisi tusiende na kuchokora na kutukana wale wengine, sisi tusiende na mambo ya uharibifu wa mali ya wengine, sisi tusiende na chuki, lakini sisi tusiogope kuongea ukweli wetu. Ama ni namna gani? Tunasikilizana wenzangu? Tunasikilizana wenzangu? Na vile nimesema, heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. It's a two-way street. Na kuona wengine wamenyamaza sio kusema wameogopa. No, get that out of your mind.
Chukueni ile mnataka mfanye viti. That will never work. Haiwezi.